Rubaba TV.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Mbunge na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wote waandamizi wa serikali mlioko humu ndani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimepewa nafasi ya kusalimia, lakini kubwa kukukaribisha Mheshimiwa Rais uweze kuzungumza na hadhara hii. Tasema kwa kifupi sana, nadhani mambo mawili. La kwanza, Mheshimiwa Rais, pole sana kwa maafa haya katika taifa letu, lakini pia pole sana kwa wananchi wa Hanang' na Watanzania kwa ujumla. Kwa kweli haya ni maafa makubwa. Kupoteza Watanzania zaidi ya 80, 85 ni wengi sana. Nguvu kazi ya taifa, lakini pia waliojeruhiwa, waliopoteza mali. Basi tunawaombea marehemu wetu wote wapumzike kwa amani, lakini pia majeruhi waweze kupona. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kama mfariji mkuu wa Watanzania. Pamoja na kuwa nilikuwa mbali, lakini nilikuona ukiwatembelea wananchi wako na walifarijika sana. Nimekuona ukibeba watoto kabisa, yani mama hawezi kupoteza umama wake. Lakini ulivyoelekeza urejeshaji wa huduma muhimu, lakini pia miundombinu. Ninakupongeza sana kwa dhati Mheshimiwa Rais. Lakini pia naomba uniruhusu nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Umeiongoza timu ya serikali vema, na msaidizi wako mkuu aliyeketi pembeni yako Mheshimiwa Jenista Mhagama na timu yote ya maafa. Mmekuwa fahari kubwa. Najua wakati anatokea Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa Rufiji, na nilipozungumza naye alikimbia mara moja pamoja na timu yake akimtanguliza Mheshimiwa Jenista. Kazi iliyotukuka, tunawashukuru. Lakini pia hili lililotuleta hapa, viongozi wetu wa mashirika na taasisi za umma, asanteni sana sana na hongereni. Nadhani msingefanya hivyo Watanzania wangeshangaa kidogo, maana nyinyi ndiyo mnashikilia mitaji yao. Kumbe tunapolia ni muhimu na Watanzania wakaona kwamba basi taasisi hizi zipo kwa ajili yao. Mmefanya jambo la kizalendo sana. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mmefanya kazi njema sana sana. Watanzania wanajisikia vizuri na salama. Mmekuwa msaada mkubwa sana kila mara tunapopata shida kubwa. Kwa hiyo ninawashukuru wote. Mheshimiwa Rais, nilirejea jana nchini saa 8 na leo asubuhi nimefika hapa saa 1, nikakimbilia kwanza kwenda kuomba msaada wa Mungu na kumshukuru kwa kurejea salama. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, najua yamesemwa mengi. Yamesemwa mengi kweli kweli, lakini kikubwa Mheshimiwa Rais, niko salama, nina siha njema kama ambavyo mnaniona. Nilikuwa namtania mtu mmoja namwambia mimi sio clone. Maana kila ninayemsalimia anasema ni wewe kweli au ni mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nina afya njema, tayari kuendelea na kazi ukiacha hizo maalumu ambazo nilikuwa nashughulika nazo. Ninawashukuru sana viongozi wote, wananchi wa Tanzania ambao baada ya kupata taarifa ambazo hazikuwa sahihi walipata taharuki kubwa. Wengi wameniombea sana. Ninawashukuru kwa moyo wangu wote. Na hao wachache ambao wanasema maneno mengine, basi kwanza mimi nawaombea msamaha kwa Mungu. Lakini nataka nitumie nafasi Mheshimiwa Rais kuwaomba Watanzania wenzangu. Matumizi ya mitandao ni chombo kizuri, lakini matumizi yake, nawaomba sana Watanzania wenzangu tujitahidi kutumia mitandao vizuri kwa ajili ya maendeleo ya mama Tanzania. Unajua ukisema huyu mzee huyu walisema amekata moto. Wengine wanaweka picha yangu tena ile portrait, wanaweka na mshumaa unawaka. Lakini Mheshimiwa Rais, sisi viongozi pia ni binadamu. Tuna watoto, tuna wajukuu, tuna familia, tuna marafiki, tuna wafanyakazi wenzetu. Ni taharuki kubwa sana ambayo haina sababu. Mwaka 2021, mtanisamehe Mheshimiwa Rais, dada yangu ambaye nilimzika mwezi wa 8 alipoambiwa kwamba mimi mwanaye, kwa sababu alinilea, nimefariki, alianguka akiwa mama wa miaka 80. Kumbe si mambo mema. Ni vizuri tujifunze kutumia mitandao kwa ajili ya mambo mema, kuwatakia heri Watanzania wenzetu. Kama hili ambalo limefanyika hapa, ndicho Watanzania, baba wa taifa hayati Abeid Amani Karume, ndio taifa walilojenga, taifa linalothamini utu, taifa linalosimamia haki ya kila mtu. Ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo umoja wetu ule lazima ujengwe chini ya hiyo misingi ambayo viongozi waasisi wa taifa letu walitujengea mapema. Isiwe tusitumie vyombo hivi kwa ajili ya kueneza tu mabaya mabaya mabaya. Lakini vinginevyo, Mheshimiwa Rais, kama unavyoniona afya yangu ni njema kabisa. Lakini kubwa zaidi, asanteni sana wale ambao wote mmehangaika kwa ajili ya kuhangaika na maisha ya Watanzania wenzetu. Pale ambapo kuna shida, toke kama ambavyo Watanzania wamefanya, waliotajwa wote hapa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wenzao wanajisikia kwamba Watanzania wenzetu wanatujali na wanatuthamini. Sio tu wakati wanalima wanatupatia chakula tunakula, lakini pale wanapopata shida pia tuonekane tuko pamoja nao na tunaungana nao kwenye shida na raha. Mheshimiwa Rais, niliomba niseme tu hayo mawili. Uliponiapisha nilisema unitume mchana na usiku. Ulinituma huko, nimerejea nchini tayari kuendelea na kazi. Mheshimiwa Rais, sasa kwa heshima naomba nikukaribishe uweze kuongea nasi na hadhara hii na Watanzania ambayo watafuatilia maelekezo yako kupitia vyombo vya habari. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Makamu wa Rais, naomba tukae. Ja wakaandike tena Samia akohoa. Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, karibu nyumbani.
Karibu nyumbani, na nikwambie tu kwamba ukiwa kiongozi wewe ni public figure. Sasa kuna wale watakaojiuliza kwa kweli yuko wapi, mbona hatumuoni? Lakini kuna wazushi tu wanaoamua kuzusha, tunakuleta taharuki kwenye nchi. Sasa sisi viongozi tuyapokee tu, tuyapokee tu. Lakini karibu nyumbani, nyumbani kama ulivyotukuta. Tunakushukuru umerudi unaungana nasi. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jenista Mhagama. Kuna siku nilisema kule Arusha, nilipomtoa Jenista ofisi ya Waziri Mkuu nikampeleka utumishi, nikasema huyu ni kiraka changu huyu. Nikiona huku kumepwaya kidogo namtoa na anaziba huku anaziba huku. Lakini juzi nilipomkuta Manyara nikasema huyu ni mama shughuli. Nimemkuta Kapanira hasa. Sijui alilia mara ngapi, uso umevimba kidogo hivi. Kwa hiyo nakushukuru sana. Ndugu Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Balozi Moses Kusiluka, Gavana wa BOT Emmanuel Tutuba, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, msajili wa hazina ndugu Mchechu, sijui na wewe nikuite babeni nayaweza. Wakuu wa taasisi na wote mliokuweko hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza nimshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwamba ametupa mtihani na kutujaribu, kutuangalia tutaubeba kwa kiasi gani. Na dini zinatuambia kwamba Mungu akikushushia kudra, akikupa mtihani, usilie, shukuru. Mshukuru kwanza, alafu muombe akusaidie mtihani uondoke. Kwa nasi tuliupokea tukamshukuru Mungu, lakini tukamuomba tusaidie mtihani ule tuweze kuuvuka salama. Na jinsi tunavyokwenda ni dalili kwamba tunauvuka salama. Kila mtihani una hasara zake. Tumepata hasara kama nchi, tumepoteza maisha ya watu na mali, lakini yote yanamuelea mwenyewe Mwenyezi Mungu, na yeye ndio anayetupa njia ya kutoka hapo. Kwa tushukuru sana. Na kwa kuwa leo ni Jumapili, na hakika wale tulioamka kwenda kanisani mmekwenda kuombea wenzetu waliotangulia, lakini pia mmekwenda kumwomba Mungu sasa atupe mvua zenye kheri na baraka na sisi, na atuepushe na mitihani inayotokea. Sasa kwa mnasaba wa tukio la leo, tumekusanyika kupokea hundi ya michango toka kwa shirika mbalimbali kwa ajili ya waathirika wa janga la mafuriko kule Hanang. Juzi nilikuwa naongea na waziri mkuu, kila anapoongea na wengine wanasema wahanga, wahanga wamefikia, wahanga. Kaambia waziri mkuu, wahanga ni wale wanaojitoa muhanga, wanakwenda kwenye tukio kwa hiari yao, kwa uzalendo, kwamba mimi nakwenda liwalo na liwe, lakini nakwenda kulinda nchi yangu. Wakifa kule wale wahanga. Lakini hawa wa huku Hanang ni waathirika. Tukio limetokea limewaathiri, wale ni waathirika. Sasa sisi kila mmoja ni muhanga. Aliyekufa na ajali ya gari wahanga. Wahanga ni wale tuliowapeleka Msumbiji kule kupigania uhuru, wakapigana, tuliowapoteza wale ni wahanga. Walioingia vita vya Majimaji wakaenda wakamuonesha Mjerumani, wale waliopoteza maisha ni wahanga. Miili ile ambayo tunazungumza nao waturudishie, wale ni wahanga, sababu walikwenda kwa uzalendo, kwa kuumwa na nchi, kwenda kuserve jambo fulani ya kuiserve nchi, na kifo kikawakuta. Kwa wale wenzetu wa Hanang ni waathirika. Kwa nitumie fursa hii kukushukuru msajili wa hazina kwa kuratibu mashirika ya umma. Ulivyoanza nilikuwa najua ni mzigo mkubwa kweli kweli, na hali ya mashirika ilivyokuwa Nikasema huu ni mzigo mkubwa. Lakini nakushukuru kwamba umeanza kuyafanyia kazi kwa muda mfupi. Mashirika sasa yameweza kila shirika kujua inakaa kibao gani na njia yake ni ipi. Nakushukuru sana. Na ni imani yangu kwamba kama ulivyosema mwenyewe mtakwenda kwa phases. Kuna yale ambayo tutayasaidia kwa haraka ili yanyooke na yachangie kwa haraka kwenye uchumi wa nchi. Kuna yale yanayotoka mabadiliko ya polepole. Kuna yale ambayo tutahisi kwa sasa hivi umuhimu wake haupo, tutayaondoa. Lakini ni ulezi mkubwa, ni ulezi mkubwa sana. Lakini kwa hili la leo ni kushukuru wewe na mashirika yote yaliyochangia. Na huu ndio umuhimu wa kuwa na mashirika ya umma. Mashirika ya umma lazima yaguswe na yanayotokea kwenye umma. Yamekaa pale kuhudumia umma, kuchuma kwa ajili ya umma. Kwa hiyo hili lilotokea leo ni kushukuru sana sana msajili, lakini na mashirika yote. Nimeona list ya mashirika 270, mengi yamechangia kwa viwango tofauti. Wale walio wanajiweza sana wamekwenda mpaka milioni 50, na wale wengine wamekwenda 20, 10, kuna mpaka waliotoa milioni 2. Lakini tunasema kutoa ni nini? Ni moyo, sio utajiri. Pengine ule wa milioni 2 hana, na yasema kwa hili lazima, pengine meneja kasamee posho yake tu, kasema hii posho sasa itoke hapa iende huko. Kwa tunawashukuru wote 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 kwa jambo hili. Naomba msajili sasa nifikishie salamu zangu kwa mashirika yote. Najua wengine wako hapa wamekusindikiza kuja kukabidhi mchango wenu, lakini nifikishie salamu zangu kwa maandishi na washukuru sana. Kilichonipa faraja zaidi kwamba katika matukio kama haya kwa kawaida mashirika mngesubiri serikali tuseme mashirika ya umma changeni basi kwa ajili hiyo, lakini mmejisukuma wenyewe. Mmeona lililotokea mkasema sisi kama Watanzania mashirika ya umma acha tuchange. Mmejisukuma wenyewe, na haya ni mabadiliko makubwa sana kwenye mashirika yetu. Asanteni na hongereni sana. Juzi tarehe 7 ikiwa pale Hanang, wakati nazungumza na wananchi, nilitoa wito kwa taasisi mbalimbali ziunge mkono jitihada za serikali kuwaletea ahueni wananchi wa Hanang walioathirika na janga la